Wakati nchi zinachukua hatua madhubuti za kuzuia kuenea kwa ugonjwa wa COVID-19 maarufu kama corona, kuepuka mikusanyiko na biashara kuwa ngumu kunaweza kuathiri mazoea ya kawaida kuhusiana na chakula, yaani lishe bora. Lishe bora ni muhimu kwa afya, haswa katika nyakati hizi ambazo mfumo wa kinga unaweza kuhitaji kupigana na magonjwa. Hivyo basi, upatikanaji mdogo wa vyakula safi unaweza kuathiri fursa za kuendelea kula lishe ile ambayo tumeizoea kila siku. Hii inaweza kusababisha uwezekano wa kuongezeka kwa matumizi ya vyakula vya kusindika sana ambavyo huwa na mafuta mengi, sukari pia na chumvi. Hata na hivyo, viungo vichache tu hapo nyumbani kwako mtu anaweza kuendelea kula lishe ambayo inasaidia afya njema. Ili kusaidia basi watu kuendelea kuwa na afya nzuri, Shirika la Afya Duniani yaani WHO limeandaa mwongozo maalum wa vyakula na lishe bora ya kuzingatia kwa kipindi hichi ambacho watu wengi wapo majumbani mwao. Kabla tujaendelea basi, mpenzi mtazamaji wa Insta TV, tunakuomba uweze kusubscribe channel yetu ya Insta TV kwa kubonyeza alama ya nyekundu unayoiona hapo iliyoandikwa subscribe. Subscribe, kama Shilole anavyosema subscribe, ili uweze kuwa mjanja wa kwanza kupata taarifa bora na bomba kama hii hapa tunakuletea sasa hivi, madini ya ukweli. Bonyeza basi alama ya kengele baada ya kubonyeza alama ya subscribe ili uweze kuwa mjanja wa kwanza kupata taarifa zetu bomba bomba na moto moto zinazotujia au zinazokujia hapo. Back in business, virutubisho vinavyoweza kuimarisha kinga ya mwili ni kama vile madini ya zinc, selenium, iron na vitamini A, C, D, E, B6, mbali na vyakula kama vile brokoli, chai ya kijani na manjano. Baadhi ya madaktari wanasema kwamba matunda kama vile machungwa yana vitamini C nyingi ambayo ina uwezo wa kukabiliana na magonjwa haya ya kuambukiza, nikimaanisha corona na mengineyo. Basi mpenzi mtazamaji wa Insta TV, Shirika la Afya Duniani limetuhasa kula vyakula vyenye afya nyumbani ambavyo ni hivi hapa. Vyakula hivi ni brokoli, mboga ya mchicha, uyoga, pilipili nyekundu, viazi vitamu, samaki, maharagwe, siagi, manjano pia na chai. Mboga na matunda kama vile maembe, mananasi na tufaa ni muhimu sana katika kuimarisha kinga dhidi ya magonjwa ya mlipuko ikiwemo hili hapa la corona ambalo ndo tunajaribu kupingana nalo au tunajaribu kukabiliana nalo ili liweze kutokomea kabisa katika nchi yetu ya Tanzania na pia duniani kwa ujumla. Baadhi ya virutubishi hivi vinasaidia kuzuia uvimbe kupita kiasi na uharibifu wa tishu unaosababishwa na virusi hivi vya corona ambavyo unaweza kusababisha majeraha ya mapafu na hata kifo. Hata na hivyo basi, vyakula hivi vinaweza kuwa muhimu sana kwa watu wazima ambao hula kiwango kidogo cha vyakula hivi na ambao wako hatarini zaidi kuambukizwa maradhi haya ya COVID-19, nikimaanisha corona. Basi sina la ziada, ulikuwa nami Star Don katika chaneli yetu pendwa ya Insta TV. Hadi wakati mwingine, unaweza pia ukanipata katika peji yetu ya Instagram, natumia jina moja tu stardon_2, then unamalizia official kama unavyoiona hapo kwenye skrini yako. Bye bye.